Yes, bado tunaendelea na Land Rover Festival 2024 ndani ya viwanja vya magereza. Tuko zetu hapa maeneo ya Kisongo. Mimi napita pita kuhakikisha kwamba tunaendelea kuonyesha vitu tofauti tofauti. Nimekutana na Ndinga, aina ya Land Rover iko wapi, imefunguliwa. Umeona bana eh? Kwa hiyo tunataka kukuambia kwamba hii kwani ina shida gani mpaka imefunguliwa. Lakini pia tuko na wataalamu hapa ambao wanaweza wakatuambia kwamba mpaka Land Rover inakamilika au ikiwa na harakati fulani ambazo hazijakaa sawa, iko vipi, si ndio? Fundi, inakuwaje?
Si hamna noma, kama kawaida.
Kama kaa. Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Naona uko ndani ya Land Rover Festival 2024.
Tupo hapa tunaendelea na kazi.
Chongo inaendaje? Naona it's like kama gari imefunguliwa hivi. Hem, tupe kama tips fulani au kodi imekaa vipi?
Sisi kama Land Rover kama hii imetoka Mwanza, ilikuwa iko kwenye hali mbaya. Sisi tunairudisha katika hali yake ya kawaida. Kama hivyo unavyoona tulibomoa yote, fungua bodi, kukagua cracks zote, gari ikishafunguliwa bodi inaenda car wash, and then ikishatoka car wash inakuja tuna cheki cracks zote za bodi. Kama hii gari zikipaki muda mrefu sehemu kama hizi za chuma kwenye kifua kama unavyoona.
Kumbe gari ina kifua hii.
Na kifua hichi ni kifua. Na kuna zile mudguard za mbele, zile bumper za pembeni na pembeni. Hii ni inakuwa ni chuma alafu inakuwa aluminium. Kwa hiyo chuma inakuwa na kutu. Sasa kwenye kipaki muda mrefu inakuwa na kutu. Kwa hiyo tunakuja tuna design bati hizi, tunatoa hizi tunakunjia bati zingine and then tunapiga rangi hivi, tunaanza kuifunga upya. Yaani kama hii top ya juu mudguard zenyewe hazipatagi shida, hazishiki kutu kwa sababu ni aluminium, chuma Mwingereza aliimarisha kwenye hizi gari.
Hivi Land Rover vifaa vyake vinapatikana kwa bei rahisi au kwa sababu ni gari za zamani sana inawezekana pia ziko very expensive?
Spare zipo, spare parts sasa hivi zipo za 300, 200, kila aina ya gari unayotaka zimetoka sasa hivi spare, kwa sababu mzungu si unajua anaendelea kutoa aina series mbalimbali, kwa hiyo kila series inatoka na spare yake. Hii pia bei zipo, na sasa hivi kutokana na hii festival bei zimekuwa zimechangamka kidogo, watu wanazikuwa zinauliziwa sana, lakini bei zimechangamka kidogo.
Bei zimekaaje? Hapa injini iko wapi? Injini inakaa wapi?
Engine inakuwa hapa, engine tumeitoa hapa kwa sababu ya kuifanyia overhaul. Kuna baadhi ya vitu tunatakiwa tutoe, kama kuna seal zimekufa zina leakage. Kwa hiyo engine tunaifanyia usafi. Alafu baada ya kuifanyia usafi, kufunga vile seal zote, ndo tunairudishia hapa. Gari inatembea vizuri kabisa.
Sasa hivi nikitaka Land Rover kwa haraka haraka ambayo ni kama Piru fulani hivi ambayo 0 kilomita napata kama kwa shilingi ngapi?
Za old kama hizi Piru huwezi pata, lakini utapata used ambayo ina hali nzuri ambayo unaweza ikarekebishwa ikafanywa overhaul, gari ikarudi katika hali yake ya zamani.
Kwa gharama uweze ukaniambia.
Gharama kwa kweli kama hii hapa ikikamilika unaweza ukakuta unauziwa milioni 45 mpaka 50. Yani kwa pickup kama hii, station wagon kama ile unaweza kuuziwa milioni 65 mpaka 50.
E bana, sio mbaya. Land Rover Festival 2024 tumepata mchongo kuhusiana na bei, lakini pia na the way ambavyo inatengenezwa. Bado tuko ndani ya viwanja vya magereza hapa Arusha. Bado naendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba tunajua nini ambacho kinaweza kuendelea. Mabrother wapo wa kutosha, lakini pia mafundi wapo wa kutosha. Bado gari zinaendelea kutengenezwa na kila kitu kinaweza kwenda fresh. Ngoja nikukutanishe na fundi mwingine ambaye yuko hapa, anahakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Tuendelee kupeana michongo, alafu kila kitu kiweze kwenda sawa. Brother, mambo vipi?
Mambo poa kama kawaida.
Kama kaa. Barakoa tuishushe kidogo au inakuwaje mzee wangu?
Hapa poa hakika.
Mambo yanaendaje?
Mambo mazuri.
Naona kama unatuwekea Land Rover ikae fresh hivi kimtindo.
Itarudi kwenye hali yake ya kawaida.
Mchongo unaona vipi maonesho au ili gwaride litakuwaje? Kwa sababu ni moja kati ya mtu ambaye ni fundi pia na unahakikisha kwamba Land Rover zinakaa hapo ili tuweze kuziona kwenye gwaride.
Land Rover sasa kwenye hali yake ya kawaida itapendeza kweli, maana hapa maonyesho yamekaa vizuri. Na pia hapa tunashukuru Mungu kwa kutufanyia siku kama ya leo hapa. Kwa maana kwamba tunatarajia kwamba maonyesho yatakuwa ya tofauti sana.
Endelea kupiga zetu story na niko naona kama ni engine hivi, kama ni engine ya Land Rover hivi, natamani sana kujua hii ndo engine au inakuwaje, kwa sababu kuna mshikaji yuko hapa pia tunaweza kuongea naye. Brother, inakuwaje?
Poa isejo.
Kama kaa.
Kama kawa.
Mwanangu, mbona kama hii ni hatari sana? Ndio engine ya Land Rover inakuwaje?
Eh.
Mbona kama nzito sana mzee wangu?
Hii sio nzito, tuwashe nini?
Hebu washa tuisikie kidogo.
Sawa.
E bana, anatuashia tuisikie the way ambavyo inanguruma, au sio bana? Ni Land Rover Festival 2024, kila kitu kinaweza kuhappen hapa ndani ya viwanja vya magereza hapa maeneo ya Kisongo. Tupo na washikaji zetu wanatuashia engine ya Land Rover 300, si ndio? Hii 300.
Hii ni 300.
Manake ni ndo ile very expensive au inakuwaje?
Hii jina lake, hizi gari zimekuja na type tofauti tofauti 110. Kuna 300 na 200. Kwa hiyo hii hapa tunawasha sasa hivi ni 300.
Mimi natamani sana muiwashe tuisikie the way ambavyo inanguruma pia ili tujue what's poppin', si ndio? Ndio. Tunaambia nachukua kama dakika kadhaa hivi kwa ajili ya kuwasha ili kila kitu kiweze kwenda sawa. Land Rover Festival 2024 tuko na washikaji zetu hapa wanatuonyesha the way ambavyo engine ya Land Rover 300 Land Rover inawaka ili tujue nini ambacho kinaweza kuendelea, si ndio? Kama inawaka hivi bana, ni hatari, mgurumo wake ni wenyewe kabisa, si ndio? Inatumia hayo ndio mafuta ambayo inatumia Diesel.
Ni mafuta diesel.
Hatari namna gani? Hatari zima. I say 3 E300, E300 kweli.
Hii ni 300.
Mgurumo wake sio wa kawaida.
Sio kawaida.
Mtu
Mafuta kidogo kama unavyoona 300 inakula mafuta kidogo sana. Kwa Land Rover mafuta kama unavyoona ni kidogo. Unaenda umbali mrefu. Ukituni vizuri nozzle pump ikawa iko sawa, piston ziko sawa, unaweza ukapata mpaka kilomita 12 kwa lita.
Wale Kama Corolla.
Kama Corolla tu.
Bana, sio mbaya, tumeweza kuiona engine ya Land Rover, lakini pia tunaendelea kusogezea michongo yote ambayo inahusiana na Land Rover Festival 2024. Wizi MC48 unaweza ukaniita Ombeni Kifumu, nyuma ya kamera yuko Deodat Nyalusi, IA Media, IATV, tunaendelea kupatia update zote.